Karibu Zainab Online TV, elimu na maarifa.
Wazee wetu 10,000 sio kitu. 10,000 ni kitu gani kuliko ukajua historia ya wazee hawa ambao ndio waliotufikisha huku kwenye haya yote. 10,000.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillah, salatu wassalamu ala rasulillah Muhammad bin Abdillah wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'd. Naomba hadhara hii iniombe Mungu nizungumze dakika 7 alafu nieleweke. Shekhe Kiungiza hapa ametaja maneno aliyosema Mtume. Mtume katika kujitambulisha amejiita rehma iliyotolewa zawadi, sema ana rahmatu muhda, mimi ni rehma ambayo imetolewa zawadi kwa wanadamu. Nilistaajabu sana nilipokuwa namfuatilia mitazamo ya ambaye sasa ndiye mfalme wa Uingereza Prince Charles kuhusu dini na watu wa dini. Nilipomfuatilia sana nikakuta kuna wakati aliulizwa swali kwamba unasemaje kuhusu Mtume Muhammad? Akasema Muhammad was a priceless gift. Muhammad alikuwa ni zawadi ambayo haina, yani huwezi ukapata bei yoyote kama hiyo zawadi itauzwa ukaweza kununua. Manake ile ni precious gift, ni zawadi ya thamani kubwa sana, mpaka akaita priceless gift, kwamba zawadi ambayo haina bei wewe ya kumudu kuinunua. Maana yake nini? Maana yake ni kwamba mmomonyoko wa maadili ambao umeshamiri, watu wanavyoendelea kukaa mbali na dini, kinachopatikana hivi sasa ni unyama. Yaani dunia itatawaliwa na unyama, ndio kanuni. Dini ikizidi kwenye jamii, dunia inatawaliwa na utu, unyama. Mnyama anachojali ni kupata bila hata kunufaika, lakini mtu anajali kunufaika hata kama atapata kidogo. Kwa hiyo mtu wa dini siku zote kanuni yake ni kujali kunufaika na kunufaisha. Ndio maana Mtume Muhammad alipomtangaza ni mwanadamu gani ambaye ni bora kuliko wote, akasema anfa'uhum linnas, yule ambaye ana manufaa kuliko watu wote kwa watu. Basi ili dunia utu uendelee, maisha yawezekane, turudini sana kwenye dini kwa kasi ya kila namna, kwa sababu ni dhahiri na ni wazi ambao hauepukiki kwamba hili linalofanyika hapa hivi ni kwa sababu nchi ina amani, si ndivyo?
Lakini amani ikiondoka katika nchi, wenye kuswali utaswali kwa mashaka, kulala kwako ni mashaka. Lakini nini hasa msingi wa kuharibika amani? Msingi wa kwanza kabisa ni watu kukosa hofu ya Mungu. Hofu ya Mungu haipataje? Watu wazingatie sana dini, maisha ya kidini. Madrasa hizi ndugu zangu zikisomwa vizuri sana, hakutopatikana katika familia hofu iliyokuwepo sasa. Familia nyingi hivi sasa, zamani ilikuwa mtoto wako wa kiume ukamuona na mazoea na mtoto fulani wa kiume ndio rafiki yake, ni jambo la furahi, wote unawaita wanao, ndivyo sivyo? Lakini sasa hivi ukiona hivyo unatuma watu, mchunguzieni, salama pale kweli? Sasa ukiishi na hofu za namna hii mara kwa mara, ukaishi na hofu za namna hii, matokeo yake si utapata matatizo ya moyo. Ukipata matatizo ya moyo, si utapata matatizo ya figo. Ukipata matatizo ya figo, utaweza maisha? Kwa ili tufurahi katika maisha, tuzingatieni sana maisha ya kuwa na dini. Falyahdhari alladhina yukhalifuna an amrihi an tusibahum fitna au yusibahum adhabun alim. Nadhani ni surati Nur ile aya 63. Watahadhari sana wale ambao wanaokwenda kinyume na mafundisho ya Mtume Muhammad. Watahadhari nini? Kupatwa, kwamba wasije wakapatwa. Watahadhari kupatwa na fitna ambayo ndio kama hii iliyokuwepo katika dunia hivi sasa, na kisha adhabu iliyokuwa chungu. Muhammad is a priceless gift. Ana rahmatun muhdatu, mimi ni rehma niliyotolewa zawadi. Mwenyezi Mungu ajalie nchi yetu endelee kuwa na amani. Viongozi wetu kuanzia rais wetu na hapa wilaya ya Lushoto mkuu wetu wa wilaya na watendaji wako wote, mbunge wetu na wabunge waliohudhuria hapa na wakuu wote na mashehe zetu, Mungu azidi kuwapa amani ili tuzidi kufurahi.
Ili kupata haya na mengine mengi, usiache kusubscribe Zainab Online TV.